Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo tukiwa katika mwendelezo wa sayansi ya Qur'ani na tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lengo kubwa ni kukuletea maalumati yaliyokuwa bora, na kubwa zaidi ni ile semina maalum ambayo inakwenda kufanyika mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022 katika ukumbi wa shule ya Al-Haramaini pale Ilala. Na lengo kubwa ni mada ambayo inahusika na kumfahamu katika sayansi ya Qur'ani. Unatakiwa tufahamu Qur'ani ina namna gani, sayansi yenyewe ipo katika maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika sayansi ya Qur'ani tunakwenda kufahamu na kumchambua namna shaitani au jini ambaye anatengeneza madhara na maradhi katika mwili wa mwanadamu, ni namna gani ambavyo anaweza kuleta madhara, lakini vile vile maumbile yake na namna ambavyo alivyo, ameumbwa kutokana na nini. Lakini zote taratibu ambazo Dr. Sheikh Yusuf Diwan alitueleza kupitia episode iliyoanza, episode namba 1. Lakini leo katika episode namba 2 atakuwa katika mwendelezo wa kumchambua sheitani au jini ambaye huyu tunayemfahamu au tunayemsikia katika namna ambazo katika fizia al-Qur'ani. Hapa ndo kwenye maalumati makubwa ambayo tunapata kuona. Lakini kabla ya yote tuanze kwanza kwa kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan ili tuendelee na majambo mengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam Dr. Sheikh Yusuf.
Yalla.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam Dr., vipi hali?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika maandalizi bora kabisa ya semina maalum ya Fizia il-Quran, kwa maana sayansi ya Quran katika kujua vitu mbalimbali, lakini sasa hivi ni katika kumfahamu shaitan, kwa maana jini ambaye pia ameumbwaje, kapita katika anasiri gani, na je katika hizo anasiri alizopita biidhnillah kwa kuitumia Qur'ani namna gani ina utendaji wa hali ya juu katika kunusuru wanadamu kutokana na mashakili ya kishaitani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Hapo naona umeingia moja kwa moja katika jambo. Basi bila kupoteza wasa, mimi ningependa moja kwa moja uingie katika jambo hili rasmi ambalo biidhnillah ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2022 hapo katika ukumbi wa Al-Haramaini maeneo ya Ilala.
Sahih. Sahih.
Ndio kuna jambo maalum ambalo umeliandaa la kuichambua au fizia al-Qur'ani, namna ya kumchambua jini na kuweza kumsambaratisha vizuri kunako namna ambazo biidhnillah Qur'ani nasema vipi kuhusiana na ujini au sheitani, na namna ambavyo tunaweza tukamteketeza katika maisha ya mwanadamu, na hali hiyo mwanadamu ukabakia kuwa salama na amani biaunillahi alkarim.
Sahih. Sahih.
Naam doktor, karibu tupate maalumati yaliyokuwa bora, na insha Allah na imani tutapata mambo yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalalu. Tayib.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka tulipokuwa Ghazali Muslim School kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, bila shaka tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, kwa wema mkubwa ambao walitufanyia wazee hawa kwa kutupa ilmu za aina mbalimbali.
Naam doktor. Allahumma amin.
Nasi leo tunatembea kifua mbele kutokana na maalumati tuliyoyapata pale Ghazal Muslim School.
Naam.
Lakini miongoni mwa masomo ambayo tuliyosoma, ili tulisoma pia ilmu alfaraid, kwa maana ilmu ya mirathi. Na katika ilmu alfaraid Sheikh Umar Himidi Mkunda alikuwa anatueleza kuna kitu kinachoitwa aslul masala, kwa maana asili ya jambo husika.
Yallah.
Yaani ukitaka kuliendea jambo vizuri na kwa utaratibu uliokuwa bora na uyafikie yale malengo husika yaliyokusudiwa, lazima kwanza ujue aslul masala, asili ya jambo lenyewe lipo katika utaratibu wa hali ya aina gani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa tumeona katika episodi yetu iliyopita al-akhi Sheikh Ahmad, tulitazama biidhnillah subhanahu wa ta'ala namna ya moto ambao ulotumika katika kumuumba jini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, doktor. Jini, naam. Naam.
Na leo ninasema amma maddatu khalqi jismi ljinni famin anasiri nnar walaha arwahun aidha.
Aiyo.
Bila shaka katika mali ghafi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitumia mali hizo ghafi katika kuumbia miili ya majini, famin anasiri nar, inatokana na zile ansari za moto, walaha arwahun aidha, lakini kadhalika na hao majini wanazo roho. Kama unavyoona wanadamu wana roho, kama unavyoona wadudu wanyama pia wana roho, biidhnillah, samaki na mfano wa hao, bas kadhalika na majini, namna alivyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala, nao pia wanazo roho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aiyo.
Kwa nini? Lianna kulla dhi hayatin bidarurati lahu ruhun yughadiru aljisma inda wafatihi, kwa sababu kila kile ambacho bila shaka kina uhai basi ni kawaida na ndivyo ilivyo, lazima kitu hicho kiwe na roho, roho ambayo huwa inaacha mwili wakati wa kufa kwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Wa jami'ul khalqi, lakini na jumla ya viumbe wote, wa jami'u anasiril khalqi, na jumla ya viji elementi vyote vya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, tursilu ashi'ata dhati tuli lmauji wa taraddudati fi lfadai lmuhiti tuqasu bil anjosturum. Bila shaka tunasema na vile vile anasir, kwa maana viji elementi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumbia viumbe wake wa aina mbalimbali.
Jalla jalaluhu.
Tursilu ashia, ina tabia ya kutuma mionzi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, dhati tulil mauji, mionzi ambayo yenye urefu wa kimawimbi katika hali ya aina kadha.
Naam.
Urefu wa kimawimbi unakwenda katika hali ya aina gani? Wataraddudati fil fadha, lakini yale mawimbi yanakuwa yanapiga huku na kule katika anga, manake anabadilishana yale mawimbi fil fadha almuhit, katika anga iliyomzunguka huyu mwanadamu. Lakini kadhalika mawimbi hayo yanaweza kupimwa na kuonekana kwa vipimo vinavyoitwa al-angosturum, ambavyo ni muhimu sana katika kubaini yale mawimbi yanayoweza kutoka katika viumbe hawa. Allah ameumba katika hali za namna hii, na ndio maana lau mwanadamu utamchukua ukamuingiza katika al-angosturum, katika vipimo hivi, bila shaka utaona katika mwili wake kama vile unatoa rangi, na hizo rangi zinakuwa na mawimbi mbalimbali ya umeme katika hali za aina kadha. Hii ni anasir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika mazingira kama haya. Wa huwa wahdatu qiyasi tusawi juz'un min alfi milioni juz'in min almitr wa taraddudati anasiri jismi linsani alalami almandhuri takunu baina 380 bilion ila 750 bilion min anasiri alalami.
Naam. Allahu akbar.
Lakini kadhalika na tunasema Tunapokizungumza kipimo kinachoitwa al-angiostorm, nayo kadhalika ni kipimo ambacho chenye uwezo wa hali ya juu kilichokuwa sawa sawa, kinachoweza kukagua takriban vijuzi, yani viji element min alfi milioni juz'in, zaidi ya bilioni moja min almitar wa taraddudati anasir jismi linsan, lakini kadhalika na kule yani katika kule kurejea rejea kwa mawimbi ambayo yanaweza kuwa yanatoka katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Kipimo hiki kinachoitwa al-angiosterum kina uwezo wa kupima katika hali za aina kadha, wal alamil mandhur, na hata kupima mionzi ambayo bila shaka inatoka katika viumbe mbalimbali, hasa katika ulimwengu unaoitwa al-alamul mandhur, kwa maana ulimwengu wa vinavyoonekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Onekana. Aiyo. Naam.
Na hii mionzi inakuwaje? Tunasema takunu ma baina 370 bilioni, inakuwa ni yani katika kiwango kisichopungua mionzi yenye aina mbalimbali isiyopungua bilioni 380 ila 750 bilioni min anasiri alalami, mpaka bilioni 750, na hii inakwenda sambamba kutokana na viji element vinavyopatikana katika ardhi hii. Kwa hiyo ipo mionzi ambayo kwa mujibu wa duru za kimaarifa, mionzi inayoonekana ina uwezo wa kupimwa na kufahamika katika hali ya aina kadha. Kwa nini tunaeleza haya?
Aiyo.
Tunaeleza haya katika fizia al-Quran ili tuje tuone sasa wa kitu ambacho bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala ulimwengu wa visivyoonekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Onekana. Naam.
Ulimwengu huu bila shaka ndio tunaupata ule ulimwengu wa majini katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa ulimwengu wa vinavyoonekana kitaalam tunasema allati yajmauha sulamu, ambayo inakusanywa na neno linalosemeka kama sulamu, kwa maana yantahi biraqmi 4, iliyoishia kwa namba 4. Lakini kadhalika vile vile wakati imeishia kwa namba 4, wa amamuhu 21, na mbele yake kuna namba 24, kwa maana nukta sifuri minadhabdhabati fi thaniyati alwahida, na hii inatokana na mivumo ya yale mawimbi, lakini inatembea kwa kasi ya ajabu ndani ya sekunde moja katika hali za aina kadha.
Allahu akbar.
Sasa basi, al-akhi Sheikh Ahmad, sasa hapa tunataka twende tukaone ulimwengu wa hawa majini ambao Mwenyezi Mungu amewaumba kutokana na moto au chembe chembe za moto, moto wa rangi ya kijivu, moto ambao mpaka sasa bado tafiti zinaendelea na zimebaini kuna vitu vya maajabu sana katika chembe chembe hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam daktari. Naam.
Katika mazingira kama haya, watusamma bil ash'a qabla alamina almar'i au almandhuri bil ash'ati tahta alhamra, na haya mawimbi ambayo yanaweza kuonekana kitaalamu tunaita ni mawimbi ambayo yanayopatikana kabla ya ulimwengu wetu, na bila shaka yanaitwa ni mawimbi yaliyo chini ya rangi nyekundu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ndio mawimbi ambayo sisi tunaweza kuyaona. Mawimbi yaliyo chini ya rangi nyekundu ndiyo ambayo tunaweza kuyaona, lakini mawimbi yaliyo juu ya rangi nyekundu macho ya mwanadamu hayana uwezo wa kuweza kuyaona, kwa sababu ni mawimbi yana kasi ya ajabu sana, kasi ambayo hatuwezi kuona katika jicho la kawaida.
Kuyaona, naam. Kuyaona.
Tulitoa mfano katika darsa lililopita, ni kama vile mtu pale nyumbani awe na feni yake. Unapowasha hiyo feni yako ukaweka namba moja, hiyo spidi ndogo, utaona zile makati, kwa maana yale mapanga boi wakati inazunguka. Lakini ukiongeza spidi ikawa spidi ni kali, inawezekana hata zile panga boi ukawa huzioni. Basi ndivyo ilivyo katika yale mawimbi ambapo yanapokuwa na kasi ya ajabu, hatuwezi kuyaona katika mfumo wa hali ya macho ya kawaida. Wa amma al-ashi'atu al-a'la taruddu taraddudan fatusamma bil ashi'ati fawqa al-banafasanji ta'alu tilka al-ashi'atu al-amwaji min ashi'ati X wal khalaya al-hayya wa gama al-ashi'atu al-kauniyya.
Aiyo.
Hapa sasa ndio tunataka kuingia katika ulimwengu sasa wa hawa majini na kuona namna wanavyosurvive katika ulimwengu wao, na kwa nini jicho la mwanadamu haliwezi kumwona, na hasa ukizingatia majini katika mifumo ya maumbile yao huwa wanakuwa katika hali ya alghaz, yani kama unavyoiona gesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, gesi ambayo haipiti katika utaratibu wa kuwa sawail kimiminika katika hali ya aina moja au nyingine.
Ayuha. Allahu akbar.
Amma al-ashi'atu al-a'la taraddudan, ama mionzi ambayo inayojirejea rejea mara kwa mara lakini iliyo juu ya rangi nyekundu, fatusamma bil ashi'ati fawqa albanafasanjia, huitwa ni mionzi iliyo juu ya rangi ya zambarau, huitwa katika hali ya namna hiyo. Kwa mazingira kama haya, taalu tilka al-ashi'atu al-amwaj, juu ya mionzi kunakuwa na mawimbi mbalimbali. Juu ya mionzi hiyo kunakuwa na mawimbi mbalimbali, tena mawimbi hayo min ashiati x, katika mawimbi yanayotengeneza namba X katika hali za aina kadha. Wal khalaya alhayya, lakini kinachoshangaza katika mawimbi ya mionzi hii ndani yake kuna khalaya alhayya, kwa maana kuna chembe chembe zilizo hai, wa gama al-ashia, na mionzi ya gama pia inakuwa katika hali za namna hiyo.
Hai.
Tukiongelea mionzi ya gama, al-akhi Sheikh Ahmad, tunaweza tukasafiri kidogo katika kaukabu, katika nyota kubwa zaidi ambayo inayoitwa jua, ashams, jua.
Naam, doktor.
Jua namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoliumba, nataka tuone hii gama, alafu tuone hii mionzi ambayo ina X ndani yake na kadhalika ina khalaya, ina chembe chembe ambayo ndio mionzi mwanadamu hatuwezi kuiona, lakini biidhnillah inasemekana ndiyo mionzi ambayo ilitokana na moto mkali, na ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia jini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana tukawa sisi wanadamu hatuwaoni isipokuwa wanapotengeneza maumbo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, shukran sana.
Naam.
Nafikiri kwa majambo haya ambayo yalikuwa bora kabisa, ndugu mtazamaji na unaifuatilia kipindi hichi bora, nikukumbushe ya kwamba ni majambo haya fizia ya Qur'ani, fizia al-Qur'ania ni sayansi ya Qur'ani, namna ya kumchambua jini.
Naam.
Hii ni taaluma ambayo inakwenda kufanyika mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 pale katika ukumbi wa shule ya Al-Haramaini pale maeneo ya Ilala. Kwa hiyo haya yote ndani yake utakuja kujifunza mengi zaidi tukiwa sambamba, tukiwa pamoja pale katika ukumbi wa shule ya Al-Haramaini Ilala, ndo utapata maalumati zaidi na zaidi kwa uwezo na huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tuko na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, anatupa dondoo ndogo ndogo ambazo tukiangalia lazima uweze kupata yale mambo makubwa zaidi na kumuona jini alivyo vizuri zaidi na kumfahamu vizuri zaidi sheitani maumbile yake na namna ambavyo alivyoweza kuumbwa sheitani na ni vitu gani ambavyo vimetengenezwa kutokana na usheitani au jini. Hapa utapata maalumati haya tukiwa sambamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu 2022 pale katika ukumbi wa shule Al-Haramaini Ilala. Naam, kwa haya machache niseme Dr. Sheikh Yusuf Diwan, ningeomba tuendelee na darasa letu, maana ndugu mtazamaji pale naona iko makini kabisa kukufuatilia na kukusikiliza kwa makini zaidi.
Naam. Sahihi kabisa al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam. Naam.
Hapa nitaka nigusie kidogo katika mionzi ya gama.
Ayuha.
Tunapoizungumza mionzi ya gama, Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba kaukab. Kuna nyota inaitwa Shams. Shamsi inasemekana ni nyota kubwa, ingawa zipo nyota kubwa zaidi kuliko jua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ilijua namna ambavyo alivyoliumba matirio ambayo alioliumbia jua limeumbwa kutokana na gesi ya helium pamoja na gesi ya hydrogen.
Naam. Naam.
Helium ni kwa kiwango kikubwa sana na gesi ya hydrogen ni kwa kiwango kidogo katika hali za aina kadha. Alafu pia na baadhi ya vijielementi vingine zikiwemo chuma, neon na mfano wa hayo, ambazo kwa asilimia ndogo sana ndio zimetengenezewa hili jua.
Ayuha.
Sasa kwa kuwa kuna aina ya gesi inaitwa helium na kadhalika kuna aina ya gesi inaitwa hydrogen. Hapa sasa zinapokutana hizi gesi mbili huwa zinatengeneza Joto kali sana.
Ayuha.
Baada ya kutengeneza joto katika mazingira ya namna hii, kunapatikana vitu vinavyoitwa al-indimaju nawawi, kwa maana milipuko ya nyuklia. Wakati inatokea hii milipuko ya nyuklia katika jua, basi hapa huwa kunatokea vitu vinavyoitwa al-ashiatul gamia, kwa maana mionzi ya gama. Ni mionzi mikali na ina madhara katika afya na maisha ya binadamu. Mionzi hii inatembea kwa kasi ya ajabu, takriban kilomita 300 kwa sekunde moja. Inatembea kwa kasi sana kuja kuitafuta hii dunia, na inapokuja ile mionzi kwa kasi ya ajabu, kasi ambayo hatuwezi kuiona mionzi hii kwa jicho la kawaida katika mazingira kama haya. Itakuja mionzi ile kwa kasi sana, na itapofika katika tabaka linaitwa al-orzona, tabaka la ozone, ikifika pale inabadilishwa kutoka kwa mionzi mikali yenye sumu na hatari kwa mwanadamu, inabadilika inakuwa mionzi ambayo baridi yenye manufaa katika maisha ya huyu mwanadamu. Na hapo sasa ndo kunapatikana vitu vinavyoitwa adhau, kwa maana mwangaza huu tunaoona. Kwa sisi tunauona mwangaza, hatuoni kama mionzi.
Ayuha.
Kwa nini? Kwa sababu inatembea kwa kasi ya ajabu, kasi ambayo jicho la mwanadamu halina uwezo wa kuona katika hali za namna hiyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Sasa katika ulimwengu huu kuna mionzi ambayo inatengeneza X pamoja na khalaya alhaya pamoja na chembe chembe zilizo hai.
Zilizo hai.
Kimaarifa na kitaaluma inasemekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa fizia al-Quran, hizi X na hizi chembe chembe na mionzi hii mikali ndiyo ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaumbia majini kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapopata kufahamu aslul mas'ala, basi tumeweza kuweza kufikia katika lengo lilokuwa bora la kutatua tatizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni semina maalum, hizi ni dondoo tu katika semina maalum ambayo tunataraji itakwenda kufanyika tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 katika ukumbi wa shule ya Al-Haramaini pale Ilala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Majira ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo jambo la msingi ni wewe ambaye unataka kushiriki nasi katika semina hii, fanya haraka, wenzako tayari wamekwisha jihakikishia katika hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf, hapo kidogo nina swali katika upande wa hawa majini katika fizia al-Qur'ani. Tunaambiwa kwamba majini wameumbwa kutokana na chembe chembe. Tena chembe chembe hizo ni za moto ambao moto huo ni wa rangi ya kijivu. Na chembe chembe hizo za rangi ya kijivu hazikubaliani na joto.
Sahih.
Sasa katika mwili wa mwanadamu tunaamini kwamba kuna centigrade kubwa sana ambayo huwa ina joto na maeneo chungu mzima katika dunia hii. Sasa hawa majini, je, maeneo yao huwa ni maeneo gani hasa ambayo wenyewe wana uwezo mkubwa wa kuishi kwa hali ya kwamba sisi mazingira tulionayo hapa tunahisi ni joto, sasa wenyewe hali hiyo wanawezaje kuimudu?
Tunaposema ameumbwa kutokana na vijielementi ambavyo au moto wa rangi ya kijivu ambao haukubaliani na joto, maana yake ni hii, ni kwamba ule moto wenyewe namna ulivyo hauna joto, hauunguzi, ndiyo maana yake.
Kijivu. Naam. Ayuha. Ayuha.
Haina maana kwamba hauishi katika sehemu yenye joto. Maana yake ni ule moto hauunguzi.
Ayuha.
Yaani unaweza kuushika ule moto wa kijivu wala usisikie kabisa kama umeshika moto.
Ayuha.
Ndivyo tunachokusudia katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shukran sana. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah kwa maalumati bora kabisa haya tunaweza kujipatia, lakini yote na yote ni mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 2022 pale katika ukumbi wa Al-Haramaini Ilala, ndo kuna majambo makubwa.
Naam.
Semina maalum ya fizia al-Qur'ani inakwenda kufanywa pale na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tukimalizia kipindi chetu Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kipindi kilichopita uliweza kutugusia kidogo, kuna jambo maalum au kuna ile dawa maalum, mafuta aina ya salmon na kuna mafuta aina ya balsam. Hayo mafuta yana utendaji mkubwa wa kazi, na ukatuambia kwamba katika mafuta haya kuna
Omega 3.
Omega 3. Naam, eifa.
Sahih.
Ile omega 3 sasa leo tunahitaji kidogo tuifahamu katika uchambuzi uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad pamoja na ndugu yangu ambaye bila shaka Ameweka nia na kwa sasa yuko tayari kuja kujisajili ofisini kwetu kwa ajili ya kupata kadi maalum ili aweze kuwa ni mmoja katika wale ambao tunakwenda kushiriki katika semina bora, lakini kadhalika na ajipatie mafuta yake haya biidhnillah, yenye pawa ya ajabu, yenye quwwatul maghnatisia, kwa maana nguvu ya kimagneto ya mvutano wa kuweza kuondosha maradhi mengi kabisa mwilini, lakini kadhalika na kutengeneza afya iliyokuwa bora biidhnillah.
Naam. Ayuha.
Min ahmadhi omega, yani omega 3 ad-duhniya.
Ayuha.
Miongoni mwa hizi ahmad, kwa maana asidi ambayo tunazoita omega 3 ambayo inapatikana katika mafuta yatokanayo na aina ya samaki anaitwa salmon. Kimaarifa asidi hizi zipo za aina mbili, ingawa zipo nyingi, lakini moja katika hali katika hizo inaitwa hamdu eicosapentaenoic, yani inaitwa eicosapentaenoic. Yani hii sasa ni aina ya asidi au kifupi wanaita EPA. Lakini kadhalika wahamdu na asidi nyingine inaitwa adokosa haikonoiki, kwa maana wanaita DHA biidhnillah subhanahu wa ta'ala, almarufat bifailiyatiha alkabira fi alhufadhi ala sihhati alqalbi walawiyati ad-damawiya. Kwa kuwa ndani yake kuna hizi omega 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa wewe utakayejisajili katika semina bora hii na kisha ukapata fursa ya kupata mafuta yako haya yatokanayo na aina ya samaki anaitwa salmon, yana utendaji wa hali ya juu ya kumlinda mwanadamu kutokana na maradhi mbalimbali ya moyo, lakini kadhalika hutengeneza afya ya moyo wa huyo mwanadamu.
Ayuha.
Mathalan, kuna mtu ambaye amekwenda katika duru za kidaktari na akaambiwa moyo wake umetanuka.
Ayuha.
Tunamwambia lau atapata fursa ya kushiriki katika semina na akaweza kupata mafuta haya yatokanayo na aina ya samaki anaitwa salmon, kwa kuwa ndani yake ana omega 3, yana nafasi bora ya kumnusuru na kumlinda huyu mwanadamu kutokana na maradhi ya moyo. Lakini pia kwa wale ambao wana tatizo la kuwa na presha mara kwa mara, presha iko juu sana kila muda, lakini kadhalika damu haiendi vizuri katika moyo, lakini kadhalika valvu zimetanuka za moyo, tunakwambia kwa kuwa mafuta haya ya samaki aitwaye salmon biidhnillah, kwa kuwa ndani yake yana omega 3, yana nafasi bora ya kukunusuru wewe mwenye mashakil na matatizo ya moyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wal awiyati damawiya, na hata kwa wale ambao wenye matatizo ya kublock au kuziba kwa mishipa ya damu kutokana na kusongamana kwa mafuta yaliyoganda katika judranil awiya, kwa maana kuta za mishipa ya damu katika mazingira kama haya. Kwa hivyo biidhnillah, kwa kuwa ndani yake kuna omega 3 katika mafuta ya salmon, basi haya yana nafasi nzuri ya kwenda kuyayusha na kuondosha mafuta yaliyogandamana katika mifupa ni mishipa ya huyu mwanadamu, hivyo atakuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lidhalik, kwa hali hiyo sasa tunakwambia minadharuri, katika jambo la msingi kabisa, bishaklin kabir, kwa hali iliyokuwa kubwa, antadaa zaita salmon dhimna nidhamika alghidhai, jitahidi ewe ndugu yangu kuyafanya mafuta haya ya samaki aitwaye salmon iwe ni sehemu yako maalum ya matumizi yaliokuwa bora, hata tadmina husula jasadika ala miqdarin kaf min omega 3, ili kadhalika mwili wako uweze kujivunia kiwango cha kutosha cha omega 3 ad-duhnia allati yahtaju ilaiha aljismu yaumia, omega 3 ambao mwili unahitaji ipatikane katika mwili kwa ajili ya kudumisha afya, kutengeneza salama ya mwili na mtu awe katika hali ya aina kadha. Al-akhi Sheikh Ahmad, kama hilo halitoshi, mafuta haya ya samaki yaitwaye salmon ambayo bila shaka tupo katika taratibu ya kuyaagiza kutoka katika ardhi ya Iran.
Naam doktor.
Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna mti unaitwa shajaratul balsami, ambaye mti huu pia unapatikana katika ardhi ya Yaman biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanywa na mabingwa watano kutoka katika ardhi ya Denmark biidhnillah, majambo yamekwenda vizuri.
Ayuha.
Kwa hiyo mafuta haya ya balsam na mafuta ya samaki salmon tukiyachanganya kwa pamoja ni ajabu katika kumaliza matatizo biidhnillah.
Ayuha.
Kuna maajabu makubwa katika kumaliza shida, mitihani, maradhi. Wapo watu waliparalyze lakini sasa wamesimama biidhnillah kwa utaratibu huu. Kuna watu walikuwa na maradhi mazito mustaasia ambayo yaliyoshindikana, lakini baada ya kuwa waliwahi kupata mafuta haya na mchanganyo huu, subhanallah, mambo yamekwenda vizuri. Nawe pia biidhnillah jitahidi sana, kwa sababu tayari tuna orodha ya watu 74 kwa sasa ambao bila shaka wapo katika orodha ya wale ambao watakaopata mafuta haya, na idadi ya watakaopata ni watu 100 tu, kwa sababu hatuna uwezo wa kuagiza mengi ya kutosha watu wengi. Kwa hiyo nawe ukitaka kuwa ni mmoja miongoni mwa hawa, basi weka oda yako mapema kabisa, upate kadi yako mapema biidhnillahi alkarim.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kwa maana kubwa haya mafuta ya zaitu salmon, mafuta haya ya samaki na mafuta ya balsam, kwa mchanganyo huo kwa ujumla wake yana uwezo wa kutibu maradhi ya kibiolojia na maradhi ya kisihiri.
Tayib, sahih. Na maradhi ya kisihri na kishetani, sahih, mkubwa sana.
Naam, ina uwezo mkubwa kwa hilo.
Ndio maana yanakuwa tulmagnatisia, yani nguvu ya kimagneto, nguvu ya mvutano, kama unavyoona chuma na sumaku namna inavyofanya. Basi pia mafuta ya balsam pamoja yanapochanganywa na mafuta haya ya samaki yanaitwa salmon, utendaji wake ni wa ajabu sana katika kumaliza maradhi katika miili ya binadamu biidhnillahi alkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa maalumati haya bora. Naamini mimi na ndugu mtazamaji ambao tunakuangalia na tunakufuatilia katika chaneli yako hiyo bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tukiwa studio yako hapa maalum, na insha Allah naamini mimi nitakuwa mmojawapo katika siku hiyo maalum ya mnamo wa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022, maanisha mwaka huu tutakuwa pamoja katika hiyo Fiziail Qur'ani, semina hiyo maalum ya kumchambua jini au sheitani ambaye anateketeza maisha ya mwanadamu, anamwangamiza mwanadamu, anamtesa mwanadamu, anafanya maisha yake yawe ni ya kuhangaika, maisha yake yavurugike. Namna gani ambavyo alivyoweza kuumbwa jini huyu na akawa anatengeneza maradhi kwa binadamu, akatengeneza mashakli mbalimbali kwa mwanadamu hata katika maisha vile vile ya kibinadamu, na namna gani ambavyo anaweza akaondoshwa na akateketezwa huyo huyo sheitani au jini katika taratibu hizi za kidhuru za kidaktari, ambao tunaambiwa mafuta haya ya salmon na mafuta pamoja ya balsam basi yana uwezo mkubwa ya kumwathiri na kumuondosha na kumteketeza vyema kabisa sheitani huyo anayangamiza maisha ya binadamu. Na biidhnillah, mimi nakushauri ndugu mtazamaji ya kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 ndio jambo muhimu na ni jambo kubwa adhim kabisa.
Jambo jingine la msingi ni ndugu yangu aweze kuja ofisini kwetu kwa lengo la kuja kujisajili, kwa sababu hii inafanyiwa usajili mapema na mtu anapewa kadi kama anahitaji kuwa ni mmoja katika wale watu 100 watakaopata mafuta haya ya balsam, na gharama yake ni shilingi 30,000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Naam, tunaambiwa hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika kumalizia malizia yale majambo, jisajili kupo katika semina hii maalum, semina ya Fizia al-Qur'ani. Unakuja unapatiwa kadi hapa maeneo ya Mbagala, Charambe, kituo cha Foma au maeneo ya Foma. Njoo vile kwa wale watu ambao wako nje ya nchi au nje ya mikoa au mkoa huu wa Dar es Salaam, huduma ipo na inapatikana midhali utakapoweza tu kufanya mawasiliano yetu na ukaangalia namba ambayo inayopita hapo chini, basi tutakupa utaratibu uliokuwa bora kabisa, na imani nawe pia utakuwa uko pamoja na sisi, na dua hii au semina hii maalum itakuwa live kabisa kupitia channel ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Usikose kufuatilia episode inayofuata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.